Karibu sana mtazamaji kwenye Darubini. Jina langu ni Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Lensa Odingo. Tunaanza na taarifa kwamba Kenya imeafikia makubaliano na Senegal yanayolenga kuondoa hitaji la visa kwa wasafiri kati ya nchi hizo mbili. Mkataba huo uliotiwa saini katika ikulu ya Nairobi wakati wa ziara ya kitaifa ya Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye humu nchini. Kupitia makubaliano hayo, raia wa Kenya na wale wa Senegal watakuwa huru kusafiri kati ya nchi hizo bila visa kwa muda wa siku 90. Aidha, marais hao walijadili sekta nyingine za ushirikiano ikiwa ni pamoja na biashara, kawi na juhudi za kuleta amani.
See President William Ruto and His Excellency President.
Leo katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alikuwa mwalishi wa Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye siku moja baada ya mgeni huyo kuhudhuria sherehe za sikukuu ya Mashujaa katika kaunti ya Kitui. Wakati wa mkutano huo, mataifa hayo mawili yalitia saini mkataba wa kuondoa hitaji la visa kwa raia wa mataifa hayo walio na pasipoti za kawaida na za kidiplomasia kwa muda usiozidi siku 90.
And are pleased to announce the conclusion of a new visa waiver arrangement that will allow citizens of both countries visa-free travel for up to 90 days.
Rais William Ruto alisema hatua hiyo ni muhimu katika kukuza uhusiano wa moja kwa moja baina ya raia wa mataifa hayo na pia kuongeza biashara kati ya mataifa hayo mawili.
This important milestone will foster stronger people-to-people ties and boost tourism, trade and collaboration.
Viongozi hao wawili waliahidi kuhakikisha kuwa fursa za kibiashara kati ya Kenya na Senegal zinatumika ipasavyo kupitia kuondolewa kwa vikwazo vya kibiashara.
We noted that trade volumes between Kenya and Senegal remains very low. To address this, we commit to working together to remove barriers, enhance transport and digital infrastructure while harmonizing standards and promoting business-to-business engagement.
Bilateral cooperation, in particular, economic and trade, investment, are not reflecting the existing potential. And I remain convinced that we can do much more and we can definitely do better.
Rais Faye alimsifia Rais Ruto kwa juhudi zake za kudumisha amani na utulivu katika kanda hii ya Afrika.
Aware of your commitment in peace efforts in the sub-region, and I would like to congratulate you for that and encourage you to continue on that dynamics by promising that you will always be able to count on my personal commitment and Senegal's full support for the success in these initiatives of peace and security in the region.
Mapema leo, Waziri Mkuu wa Mozambique Maria Benvinda Levi alikutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Levy alitia saini kitabu cha rambirambi kwa heshima ya aliyekuwa Waziri Mkuu wa Kenya Raila Odinga. Mazungumzo baina ya viongozi hao wawili yanatarajiwa kupiga jeki mahusiano baina ya mataifa haya mawili ambayo yamekuwa kwa zaidi ya miaka 50. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka